Kristo Yesu, ingawa amezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa Roho Mtakatifu bila mbegu ya mwanaume, lakini kwa sababu ametoka kwa mwanamke ni mwanadamu, kwa sababu kanuni inasema hivi, Ayubu 14 inasema mwanadamu aliyezaliwa, ili uitwe mwanadamu lazima uzaliwe na nani? Kwa hiyo hata kama una baba ila una mama, wewe ni mwanadamu, kwa sababu ili uwe mwanadamu lazima uwe na mwili, na mwili haupatikani kwa baba, unapatikana kwa mama. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mwanadamu. Kwa alipokuwa anamshangaa mtu anayesema ukiweza neno lolote. Mambo gani unafanya wewe? Mtu mwanadamu yeyote ambaye ana imani, mambo yote anafanyaje? Sio mchungaji mwenye imani, mwanadamu yeyote mwenye imani, au ameokoka ana miezi 6, au ana mwaka, au ana wiki kadhaa, ili mradi ana imani, ndio tayari hata asipoomba mbinguni anaweza kutatua hiyo shida mwenyewe. Kwa hiyo ni nguvu ya kiroho inayomfanya mtu aliyemwamini Mungu au aliyemwamini Yesu awe na uwezo wa kuweza kufanya chochote. Andiko lingine Mathayo 17:20, 19:20. Mathayo 17:19-20. Jesus is Lord. Muda mbona nakimbia hivi? Mathayo 17:19-20. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza? Sema hatukuweza. Alafu ndo tuende kwenye kumtoa. Mbona sisi hatukuweza? Mbona sisi ili limeshindikana? Mbona sisi hatujapokea uponyaji? Twende 20. Yesu akamwambia, ni kwa sababu ya upungufu wa vitamin. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na kitu gani? Imani. Imani ni imani. Hiyo kiasi sikutishe. Imani ni nini? Mtoto wa nyoka ni nyoka, hata kama hajawa kibisa, yani hajawa joka kubwa. Nyoka ni nyoka yani. Ndio maana mwingine ambaye anafahamu anakapiga kabisa hata kanyoka kadogo, kwa sababu anajua tukimwacha huyu kesho ataleta matatizo makubwa. Lakini pia mimi nimewahi kuumwa na katoto kanyoka, yani kangalia kadogo, yani kama kajongoo, lakini kanigonga kabisa nikasikia ile maumivu ya nyoka nyoka yenyewe yani. Kwa sababu nyoka ni nyoka. Kwa hiyo hata imani usidili na kiasi, wewe angalia inaitwa nini? Imani. Mkiwa na imani, hii kiasi acha nayo kwanza, kwa sababu hapa tukianza kuweka kiasi tutaanza kufikiria kwamba mambo ya rohoni yanapimika, ila sio kweli. Imani ni imani. Imani ni imani. Ndio maana hata kama ni kiasi, yani Yesu alitumia neno kiasi ili kujaribu kuwasaidia watu wa mwilini waelewe mambo ya rohoni. Ila ukweli ni kwamba imani haina kiasi. Usije ukasema sasa mtumishi, mbona lakini Warumi 12 mstari wa 3 inasema kila mmoja amepewa kiasi cha imani. Measure, the measure of faith. No, nisikilize, imani ni imani. Yaani imani ni imani. Imani ni imani. Kiasi hapa Yesu alikuwa anajaribu kuwasaidia wale watu kwa sababu wanaelewa punje ya haradali ila imani hawaielewi. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwaleta kwenye kitu ambacho wanakielewa. Kwa hiyo sio kafikiri kwamba kuna imani kama punje ya haradali, haipo. Kuna imani rohoni. Ndio maana mbali ya kwamba inaitwa kama punje ya haradali, bado angalia matokeo inayoweza kusababisha. Inaweza ikatenda nini? Mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu. Sio yani wala mtahitaji hata kuusukuma. Ile imani iliyoko humu inaweza ikatamkwa kwa mdomo na ikafanya nini? Inaweza ikatamkwa kuhusu ule mlima na uende kule nao utaondoka. Nao utafanyaje? Sio nao utajadiliana, nao utaondoka. Sio umeona kitu? Tafadhali, imani ni imani. Imani ambayo unayo mpaka umemwamini Yesu, umeacha dhambi, umejisalimisha, ni imani kubwa kuliko unavyofikiri. Uhitaji aina nyingine ya imani ili kuwa na matokeo makubwa kwenye maeneo mengine. Wewe ukuwepo wakati Yesu anapigwa msalabani? Ulikuwepo wewe wakati anasulubiwa? Kama si hadithi za wazungu, je? Mbona unaamini? Mbona mtu akiamka na pepo hapo mnaanza kusema kwa jina la Yesu na mnaona reaction? Hiyo iliandikwa kwamba kwa jina lake tutatoa pepo. Kwani unaamini? Sasa mbona tukija kwenye maeneo mengine imani inagoma? Ni kwa sababu imani hiyo ambayo inafanya kazi kwenye pepo hujaruhusu ifanye kazi kwenye maeneo mengine. Shida sio imani, uhitaji kuongezewa imani. Kuna watu wanamwambia Bwana tuongezee imani. Ningekuwa na ndogo kama chembe ya haradali, ningeuambia huu mti, ningewaambia huu mlima nenda, na ungekwenda. Kuna reference yake nyingine. Kuna watu wanamwambia Bwana tuongezee imani. Hiyo yenyewe mnataka muongezewe.
Wala msifikiri mnayo, mlikuwa hamna kabisa. Kwa sababu mngekuwa nayo hata chembe ya haradali, mngefanya mambo ya kushangaza. Kwa maana yake shida sio imani, shida ni matumizi ya nini? Ya imani. Hadi hapo tuko sawa? Hii hapa ameipata Luka 17:5. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee nini? Tuende mstari unaofuata. Angalia Bwana alivyowaambia. Twende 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 mstari wa 6. Bwana akasema. Naomba tusome pamoja. Bwana akasemaje? Kama mngekuwa, maana yake hamna. Hamna hata hiyo mnadai muongezewe. Yaani kwamba sasa hivi ni empty ndio maana hamna matokeo. Sio kwamba hamna, yaani kwamba mnahitaji. Kwa hiyo watu wanaofikiri kwamba wanahitaji kuongezewa imani mlioko hapa, huna imani. Au unayo ila ulikuwa hujui kwamba unayo. Ni mawili, una imani au unayo ila ulikuwa hujui kwamba una imani. Kwa mfano nimekuambia kitendo cha kuamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka akapaa mbinguni, ulikuwepo? Unaamini vitu gani vya hivi? Alishuka kuzimu, ulikwenda? Lakini ukitaja jina lake unaona matokeo. Pepo zinatoka, wagonjwa wana testify. Ni proof ya kwamba ni kweli. Kama umeweza kuamini kitu ambacho hukuwepo kama hicho, kwani kwenye vingine unakuwa mgumu kuamini? Kwa sababu ni imani ile ile inayoamini Yesu na mbingu na utakatifu na kila kitu, ndio hiyo ambayo inahitajika kwenye pesa, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye matokeo, kwenye maeneo mengine, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo maana kwa lugha nyepesi, kila aliyeko Bible School hapa wala uhitaji aina mpya ya imani. Unayo. Unahitaji kuongezewa, unahitaji kuanza kuelewa tu kwamba Yesu anaielezeaje hiyo imani ndogo ulionayo. Nasema inaweza kufanya vitu vya ajabu. Kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu. Yaani unauhamisha mti kwenda kupanda sehemu nyingine bila kuugusa. Mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini. Na ungefanyaje? Yaani imagine kitu ambacho kibinadamu hakisikii kama mti. Biblia inasema ungewatii. Maana yake kila kitu hata kama huku mwilini wanasema ni yaani anaongea na ardhi, anaongea na mti, anaongea na hali ya hewa. Nisikilize, rohoni vimepewa uwezo wa kusikia, ikiwemo hata hela. Hela inasikia. Hela inasikia, mtumishi wa Mungu, hela inasikia. Kuna wakati ninapokuwa nahitaji hela nasema na M-Pesa yangu, M-Pesa yangu leo hatutakaa vizuri. Tigo Pesa, CRDB, oresha mambo, fanya mambo. Na Biblia inasema ungewatii. Kwa maana kumbe hata vile ambavyo tunafikiria havina uhai vinatii. Sisi ndo hatujui. Yesu aliwaambia mtini, kuanzia leo mtu asile matunda kwako. Ilitokea ikitokea. Yesu aliambia maiti iliyokaa kaburini siku 4, Lazaro njoo. Ilikuja haikuja? Maana yake wewe unachodhani hakisikii kinasikia.
Amen.
Umesikia mama? Kwa maana hata hapo ulipokaa muda mrefu ni wewe umejikalisha tu, wala usimsingizie shetani wala mizimu ya kwetu. Ni hapa. Imani yako haijawa kwenye matendo. Umefungua mdomo kiasi gani kuambia mkuyu ng'oka? Umezungumza kiasi gani kuiambia hali ya uchumi mbaya ibadilike? Kwa sababu acha nikuambie, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mungu alipokuwa ameumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, mstari wa kwanza. Mstari wa pili na kuendelea, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa hii roho ya Mungu iliyotulia juu ya uso wa maji, wewe imetulia ndani yako, imagine. Hii raw material imetulia ndani yako. Hii mashine ya uumbaji imetulia ndani ya mtu aliyeokoka. Kwa sababu ili uokoke lazima uzaliwe kwa roho. Kilichozaliwa kwa roho, kilichozaliwa kwa mwili. Maana hii raw material ya miujiza imekaa ndani ya mtu aliyeko hapa. Iliyokuwa imetulia juu ya uso wa maji. Endelea. Mungu akasema. Unaona shida yako? Mungu akafanya? Wewe. CCM wamechaguana wenyewe. Hii miaka 5 tutaona maajabu. Tusitarajie chochote. Ukoo wa fisi. Ndio unachoongea. Nakwambia kwa hii miaka 5 usitarajie chema chochote kwako wewe. Na wengine tutaendelea kwenda juu na kwenda juu na kwenda juu na kwenda juu na kwenda. Sisi kwa sababu sisi sio rais anayeendesha nchi. Tuna mdomo wetu unaendesha nchi. Mungu akasema, ninyang'anye mdomo, umeninyang'anya maisha. Ili mradi ninao, haijalishi serikali gani iko madarakani.
Amen. Amen.
Wewe vipi mwanasiasa uliyeko hapa? Akili yako unakubali kubaliana neno au bado unataka kuendelea kulalamika? So malalamiko ni mengi na mengine ni ya ukweli, lakini ni mengi.
Wewe utachagua. Unataka kusema unachotaka au unataka kuelezea kilichoko. Maana kwenye maisha kuna watu wa namna mbili, wanaosema wanachotaka ili kitokee na wanaoelezea kilichoko. Kwa sababu Mungu, mdomo huu uliosema na iwe nuru na ikawa nuru, ulisema ikawa. Huu ndio mdomo ambao ungesema ai, ila giza hili jamani. Yaani huu ukiwa huu utupu. Ai, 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 ai. Huo mdomo. Huo mdomo wa matatizo ndio huo mdomo unaweza kuleta mema. Aendelea sasa, chagua upande wako. Mchungaji hana ruhusa kumchagulia mshirika pa kuishi. Hivi unapata kitu, mtumishi wa Mungu? Ubarikiwe sana. Maana ya pili ya imani ni nguvu ya kiroho inayofanya mwamini hawe na uwezo wa kuchukua chochote alichonacho Mungu ambacho mwamini amekijua bila hata ruhusa wala utashi wa mbingu. Ni nguvu ya kiroho inayomfanya mwamini awe na uwezo wa kuchukua chochote alichonacho Mungu ambacho mwamini amejua kipo bila hata ruhusa au utashi wa mbingu. Narudia tena. Imani ni nguvu ya kiroho, is a spiritual force. Ile ndio nguvu ya kiroho kwa wale wazungu wanaweza kuweka kwenye mabano spiritual force ili uwe sikushangaze sana. Spiritual force ambayo inakupa uhalali wa kuchukua chochote ambacho umekijua kwamba Mungu anacho, ni haki yako kama mtoto wa Mungu kutoka mwanzo hadi Ufunuo, ni chako na unapaswa ukiishi. Sasa Mungu hawa anataka hataki, wewe unaweza ukakichukua. Acha nikupe siri. Mwana mpotevu alipokuja kwa baba yake, si mnafahamu habari za mwana mpotevu? Luka 15 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 32. Luka 15 11 hadi 32. Alipokuja kwa baba yake, unajua alisemaje? Nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Si akusema hivi, baba, haya ndio majira sasa hivi ulikuwa umepanga kutupa mali. Baba, kwa ratiba yako na kwa utaratibu uliokuwa umejiwekea, huu ndio mwaka sahihi wa kupewa mali zetu? No, ili mradi anajua kwamba kuna mali inaitwa ya baba, lakini ni ya kwake. Aliyeshikilia ndauni ya baba ni baba. Ni baba alitengeneza, lakini ali entitle majina yao. Alikuja kwa ujasiri, nipe, sio ninaomba. Yule mdogo akamwambia babaye, baba nipe. Sema nipe. Yesu ukijisikia kunibadilisha maisha za watu, Yesu ukijisikia kuniinua niinue tu baba. Yesu. Utakuwa juu tu, utakuwa chini kamwe. Ukijikuta chini, panda haraka. So hey, Bwana ni unafanya nini chini? Na mtumishi wangu atatenda kwa busara, naye atakuwa juu tu, naye atakuwa juu sana. Naifahamu hiyo? Isaya 50 na ngapi? 52:13. Mtumishi wangu atatenda kwa busara, naye atakuwa juu, tena atakuwa juu tu. We huko chini unafanya nini? Bwana akuinue wapi? Ukigundua umekosea, umejikuta umelala kwa jirani, nyumbani kwako pajui, rudi kwenu. Sumbua Bwana. Soma hilo andiko, soma wote kanisa. 1 2 3. Tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Maana atatenda kwa neno la Mungu, kwa sababu busara hii ni hekima katika neno. Atatukuzwa, hawezi kuwa wa kuchekwa wala kuaibika na kuinuliwa juu. Ukijikuta chini umeshajua cha kufanya. Nani amenileta ambako sio kweli? Unafanya nini hapa? Nitaondoka nitarudi kwa baba yangu. Wewe unaweza ukaelewa, ukijikuta kwenye maskini unaweza ukaelewa baba yako ni maskini. Mungu aliumba mbingu na nchi, ambaye kwa mujibu wa Zaburi ya 104:24, Zaburi ya 104 mstari 24, neno la Mungu linasema, Bwana, jinsi zilivyo kuu kazi zako. Kwa hekima umefanya vitu vyote. Dunia nzima imejaa mali zako. Aya katabaraba. Dunia nzima imejaa mali za nani? Za mbingi, sure. Alafu mtoto sasa ukigundua kama ulikuwa mtoto wa tajiri kwa mfano, wewe mtoto wa rais, alafu mama yako hakuwahi kuambia, alafu baba yako ni rais wa awamu. Tunakwenda Ikulu. Nimefika. Mimi ndo yule ambaye ulikutana na mama klabuni ukiwa hujawa rais. Aya. Haya. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako. Hicho ni Kiswahili. Kwa hekima umefanya vitu vyote pia. Dunia imejaa nini? Tugawane na baba hapa hapa. Huku ziko huku, haziko kule. Dunia imefanyaje?
Za nani? Ah, okay, tuendelee kuishi kama nguruwe sasa. Ziko mbinguni, tuendelee kuomba zije. Ziko wapi? Kwa kila kiwanja unachokitaka ni cha baba yako, hata kama kimeshikiliwa na mtu mwingine.
Amen.
Aha, kila gari unalotaka ni la baba yako, japokuwa dunia imejaa nini?
Glory.
Ni mali sio zako, zake baba yako, na wewe ndio mrithi mwenyewe sasa. Kwa hakuna kitu kuanzia leo, badilisha mtazamo. Ukiishi maisha ya chini huku, sio kwa sababu ndivyo ulivyoumbwa, ni kwa sababu ulikuwa hujui kwamba dunia nzima imejaa mali za nani?
Za baba.
Aha. Mbona mnaguna? Ni habari ngeni? Basi nimegairi, sio kweli.